Zidi kukupasha. Zaidi ya vikundi 10 vya wanawake wafugaji kutoka kaunti ya Laikipia walikusanyika mjini Nanyuki kuonyesha miradi mbalimbali ambayo imewapa nguvu ya kiuchumi kwa kujihusisha na kazi ambazo hapo awali zilizingatiwa kuwa za wanaume pekee. Kupitia msaada wa washirika mbalimbali UN Women, IPSIA na Hand in Hand Organization, wanawake wakielezea jinsi shughuli za kupata kipato mbadala zilivyoinua mapato ya familia zao. Ukame wa mara kwa mara katika eneo hilo umeathiri ufugaji wa mifugo ambao ni chanzo kikuu cha riziki na kusababisha vifo vya mifugo na kusababisha njaa kwa familia nyingi. Miradi hiyo inajumuisha ufugaji wa nyuki na usindikaji wa asali, kilimo cha aloe vera kwa ajili ya kuuza nje na utengenezaji wa sabuni za asili kwa kutumia malighafi ya asili.
That is implementing a project that is called Women Empowerment, Environment and Health Support in Kenya, together with the Laikipia Permaculture Center, Impact, the county government of Laikipia, through the Italian Agency for Cooperation and Development. Today I'm here with three colleagues of mine, Phyllis, Moses and Salome. They work for Hand in Hand East Africa and the UN Women.
Hao ndio wametufanya fanya hii tujue kufuna hii asali na kutengeneza, na ujue ni sisi wamama ndio tunatengeneza hii kazi. Hatushanganyi hapo ndani na wanaume, ni sisi wamama tu ndio tunafanya hii kazi. Tunajivunia hii kazi yetu sana, juu ni kazi ya mkono yetu.
Tukiharvest asali huwa tunawaletea na wananunua kwa bei ambayo ni mzuri.
Na mtazamaji, taarifa ambayo nilikuahidi kwamba tunairejea.